Mara ya mwisho mmetoka sare kwenye EFL. Mkaenda kule pia wakatoa. Huu ni mtoano, sio kutafuta alama tatu. Unadhani uwezekano huo upo kweli?
Uwezekano upo tena ni mkubwa kwamba Simba tumeshacheza robo finali za klabu bingwa ni Champions League manake ni 4. Shirikisho moja ni 5. Ndani ya miaka 6 tumecheza robo finali ngapi? 5. Maana ni mwaka mmoja tuliofeli. Sasa naamini huu ndio utakuwa msimu wetu wa Simba kutoboa kwenda semi final.
Huu ni msimu wa Simba kwenda semi final. Pengine unadhani kikosi kinatakiwa kiweje, kwa sababu tumeona katika misimu yote huu ndio msimu wa kwanza kabisa Simba ameingia kwenye hatua ya makundi kwa njia ya kanuni, kwa maana ya bao la ugenini ndio limemvusha, haijawahi kutokea. Unadhani uhakika huo upo kweli?
Ya, ni kweli toka 2019 tuanze kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Hii ndio mara ya kwanza Simba kuingia makundi kwa kanuni. Lakini kuelekeze, mpira ni mchezo wa makosa. Mpira unacheza dakika 90. Huwezi kila siku kucheza kwenye fomu moja. Sawa? Watu saizi ukikaa watu wengi wa Simba ukatafuta wachambuzi kuwauliza kati ya Simba ya 2018 kuja mpaka 2024 sasa ipi ni bora? Watakwambia kwamba 2018, 19 mpaka 21 ndio ilikuwa bora. Lakini kutoka 22 mpaka sasa sio bora. Lakini mimi nakuahidi kwamba Simba hii ni bora kuliko ile ya kina Miquissone ya kipindi kile.
Simba hii ni bora
Ni bora kuliko 2018 mpaka 21. Kwa nini? Sababu unapotaka kutoa kitu lazima utoe sababu. Simba zote hizo tumeenda robo finali ya Champions League. Sawa? Champions League robo finali ngapi? Mbili zile tukiwa bora. Maana tukiwa siko bora ndio hii hapa ya pili katika hizi nne. Mbili tukiwa bora. Ya kwanza tukatoka suluhu bila bila na TP Mazembe. Tukaenda kwao tukafungwa 4-1. Sawa? Ya pili tukaenda kuanzia away, sisi tuliongoza kundi dhidi ya National Real. Tukaenda kuanzia South Africa, tukacheza na Kaizer Chiefs, tukapigwa 4-0 South Africa. Lakini tukarudi Tanzania hapa kwa Mkapa, tukashinda goli 3-0, tukashindwa kuqualify. Hiyo ya pili. Wakati Simba imetoka kwenye ubora ni 2021, sawa? Tunacheza robo finali ya tatu, Simba anakutana na nani? Na Wydad Casablanca kutoka Morocco. Tunacheza Benjamin Mkapa, Simba anashinda goli 1. Tunaenda Morocco, Simba anafungwa goli 1, na ukiwa wamejaza uwanja, mashabiki wakiwa wanaamini tunapata matokeo ndani ya dakika 90. Lakini mwisho wa picha, zaidi ya dakika 25 za mwisho waligeuza kanisa na misikiti kuswali kwamba tunapata kweli matokeo dhidi ya Simba. Mbona hali imebadilika? Maana yake kuonyesha kwamba ubora wa Simba sio waliokuwa wanafikiria wao, kwamba waliona mbovu, lakini ndani ya pichi Simba ni bora. Kwa hiyo Simba yangu bora mimi robo finali hii ya tatu ya klabu bingwa na hii ya nne ni kwangu ni bora, na hii ya nne ni bora zaidi kwa sababu kwenye makundi mechi ya mwisho kuelekea robo finali ya tatu tumeshinda goli 7 dhidi ya Horoya. Hii hapa ya nne makundi kuelekea robo finali ya nne ya klabu bingwa tunashinda goli 6. Ina maana inaonyesha ni mwendelezo, tulipunguza goli 1 tu. Lakini ukiangalia kikosi kilivyocheza kile na mechi hii ni vile vile, utofauti kuscore. Sawa, lakini tunaenda kucheza mechi ya mwisho hiyo ya makundi. Simba nasema ya makundi kwenye African Football League au National ambayo inacheza nao sasa. Hapa nimetoka nao sare, ndio sare yao ya kwanza toka wameanza kukanyaga ardhi hii ya Tanzania. Wanaipata kwenye African Football League.
Hiyo kwa mnyama.
Kutoka kwa mnyama. Ndio Simba mbovu hiyo. Sawa, wanapata sare hapa 2-2, wanachomoa hapa. Sawa, tunaenda kwao tunawaweka, wanachomoa. Simba toka 2018 19 anaanza kwenda kule kupigwa goli 5-5. Simba hajawahi kupata matokeo Cairo kumfunga National Real. Lakini Simba hii mbovu hii imeenda kule Cairo imeweka kamba. Mwarabu anatafuta goli la kuchomoa dakika za jioni, Mwarabu anachomoa. Hivi utaniambiaje ipi bora? Kwenye takwimu ya ndani ya
Kwa hiyo tunakubaliana kwa takwimu za Simba hii sio mbovu.
Simba hii sio mbovu, ila watu wanaiangalia kwa mtazamo wa nje ya carpet. Ndani ya carpet Simba hii hapa ndani kuna mipango mingi inaendelea ya kisiasa. Watu hawajui, ila kwa sisi wenye Simba yetu tunajua, ndio maana tumefunika kombe. Huwezi kuniambia mtu bora nje alafu ndani awe mbovu. Wakati kitu kizuri siku zote kinaanza kwenye msingi. Hapa uwe mbovu alafu kule atakuwaje bora? Kule hakuna mtoto wa mjomba, hakuna mtoto wa shangazi kule. Kule tunakutana watu wote makatili. Sasa Simba kule anafanya vizuri. Na ukitaka kuliamini hilo, tumecheza mechi 6 za makundi Simba. Wananchi ndio kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 25 kurejea tena kwenye mashindano, wanacheza mechi 6. Wao ndio wenye safu bora ya ushambuliaji na wenye safu bora ya ulinzi. Lakini angalia mashindano ya klabu bingwa, kati ya mechi 6 wameruhusu goli 6, wamefunga goli 9, wamebaki na chanya hizi 3. Simba wamefunga goli 9 ambaye hawana safu bora ya ushambuliaji, hawana safu bora ya ulinzi. Lakini Simba wamefunga goli 9 kama wao ambaye hawana forward. Simba kwenye kuruhusu wameruhusu goli hizo 2 tu ambaye hawana beki bora, hapo washaruhusu migoli kibao.
Sasa tukirudi kwenye mchezo wa leo, pengine unaweza kupanga kikosi. Wewe ndio ungekuwa sasa Benchika ambaye unatakiwa upange kikosi cha leo kuwafurahisha mashabiki. Hebu nipangie kwa list ndogo tu ya kikosi chako.
Mimi binafsi nisiwe mnafiki, Simba tumesajili wachezaji.